ODM. ODM. Abu, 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 abu. Abu, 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 abu. Igo, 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 igo. Igo, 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 igo. Ime, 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 ime. Notore ODM ime. Bas. To the treasurer, ED, OCS wa this building here, all protocols observed, the MCAs. Abana ba mintombi amore. Bwairire. Nchenko gende ese point, ese point. Bwana OCS, ED, Treasurer. Mimi sijui kuficha kitu yoyote. Sisi kama jamii ya Omogusii hatujafurahia. Last time tulikuwa hapa tukatarajia baba ingie. Baba akashikwa na maneno kidogo hakufika. Leo mkutano ilikuwa ifanyike saa 4. Kwa sababu tulijua baba anakuja. Watu wakaambiwa msikuje saa 4, mkuje saa 8. Baba ere. Ila nitaomba. Najua baba ako na kazi mingi, ni ukweli. Lakini tunaomba tena. Tunahitaji mkutano ingine ipangwe, tukutane na baba asikie maneno yetu. Mimi nitaenda kwa membership recruitment. The MCAs, congratulations. Hii maneno yote yamepangwa na MCAs. Lazima pia tuwapatie mkono. Wapi makofi ya MCAs? MCAs wameangalia wakasema tufanye membership recruitment ya each and every ward. Si ni ukweli? Lakini nakwambia ED na treasurer wa party, sisi kama jamii ya Omogusii, we are orphans. Mtunechi ntakana. Sisi hatuna wazazi. Last time tulikuwa na Simba Arati Dagoretti North. Na mimi nilikuwa hapo Senate. Tulikuwa tunafanya mikutano. Saa hizi sisi ni mayatima. Ukienda kwa constituencies, tungekuwa na MP hata mmoja ama wawili. Jaganya ako hapa. Tungekimbilia, tungekuwa na mahali ya kukimbilia. Lakini saa hizi tunauliza tutakimbilia wapi? Tukikuja uongozi ya Nairobi, uongozi ya Nairobi, uongozi ya chama tunarudishia Raila Amolo Odinga shukrani kwa sababu tuko na Mheshimiwa Timothy Bosire pale kama treasurer. Lakini swali ni, anatoka Nairobi, si anatoka huko Nyamira? Tuko na Simba Arati vice chairman, anatoka hapa ama ako Kisii County? Hata sisi Nairobi hatuna MP, hatuna county, tunataka representation mahali hao Wakisii wakipiga nduru wanapata mahali wanajishikilia. Kama ni maneno ya chama ED, nimesimama kidete. Nilikuwa nasikia Wakisii wamepanga mkutano, ilipangwa na Sakaja na county CC Mosiria. Nikasikia wamama wa ODM wamekutana wapi? Wanataka kuchukua mama wapeleke UDA. Muliniona ama hamkuniona? Sitasimama ama nikae chini nione Wakisii wakipelekwa UDA. Na mimi ninatoa ilani. Tuko na sisi anaitwa Mosiria. Anafaa ajue kazi yake. Kazi yake kama anasaidia Wakisii, ahakikishe City Mortuary kama kuna mwili ya Wakisii imekwama aende ato. Ako kwa health department, aende kwa kila hospitali ahakikishe madawa hii. Kama anataka siasa a resign, akuje tupambane na yeye mundu kumu. Hatutakubali Wakisii watingizike hii Nairobi. Mkisii wa Nairobi ako katika chama cha O. Na kama wako na taswishi, nataka niwaulize. Hapa Nairobi MCAs wote wanatoka chama cha mmoja ndiye anatoka wapi? Jubilee. Na hiyo ni Azimio. Hiyo inaonyesha vizuri ODM Omogusii Nairobi are kiombege koroku OD.
Bwana Idi, leo nitazungumza ni ukweli. Wacha tu niweke peupe peu. Bwana Idi, wewe ndio uko hapa na wa treasurer Bosire. Tuko na grassroots election ambayo inakuja. Tuko na njia tatu sisi kama ODM. Kuna elections, kuna consensus, kuna kila kitu. Ni ukweli. Hata kama kutakuwa na consensus. Juzi mlitangaza kutakuwa na coordinators. Coordinators wali apply. Hapa Nairobi, kama kuna chama cha ODM, wale watu ambao wako ODM ni kabila tatu ile ko strong. Number 1 ni Mjaluo. Number 2 ni Mluya. Number 3 iko Mkisii. Kwa hizi slots nimesikia ziko hapa Nairobi saa hizi. Nimesikia slots ziko si? Mimi ninaomba Idi. Sisi kama jamii ya Omogusii, saa hizi we are orphans. Nani atatutetea wakiangalia maneno ya grassroots elections? Tunaomba tupatiwe mtu mmoja. Na Idi, hata kama utatafuta, usitafute sana kwa wale wali apply hiyo viti. Sisi kama Wakisii tunajivunia tuko na treasurer wa county hapa Nairobi. Anakaa katika hiyo mkutano ya George Aladwa, chairman wetu. Huyo Mkisii ni Mumeru, aliolewa nyumba. Kwa hivyo kama bwana ni Mkisii, ereno Mogusii. Tuko na treasurer anaitwa Emily Kangai. Idi, ukiangalia nyuma yako kuna Emily Kangai. Sisi tunaomba kama Mogusii wa Nairobi, Wakisii hai, tunaomba wakati mtakuwa mkiangalia hizi viti, muangalie pia jamii ya Omogusii ndani iko mtu wetu nda. Mimi ninaenda pande ingine. ODM, wamama hai, wamama hai, Abagusii notore mtori abangaini. Mimi nataka kuongea kwa sababu sijui kuficha. Mimi ile nilizaliwa, mimi sijui kufi. Pale nyuma ODM ya kiti katokire to igwanane gosenaki 2027 inakuja, ni ukweli. Sisi tutakuwa tukiimba mpaka siku ile mtatusikia kama chama. Sisi tuko na viti 5 saizi za MCS. Tunaomba hizi viti 5 zikuwe retained. Na sasa hata tukisema zikuwe retained, nyinyi kama MCS wenye mumekalia hizo viti, msikae na matako mbili mkifikiria hiyo kiti ni yenyu. Mfanye membership registration, msaidie Wakisii ambao wako pale. Ikifika na ukuwe loyal to the party. Ikifika 2027 tutaangalia maneno ya hizi viti ngapi? Na brother yangu Matara, asanti kwa kukuja. Mimi najua umekuja, lakini we ni mtu wa nyumbani. 2027 mimi ni mzaliwa wa Dandora. Tutakuja hapo Dandora na tutakoro. Nitahakikisha ameingia chama gani? Ile tutasema tunataka tuongezee viti zingine za MCS. Na mahali tunakosananga ni mahali sisi wenyewe tunasema kama Wakisii tumesimama, unapata Wakisii wamesimama ku gaki na abasoroire. This time tupatie easy time under the leadership of chairman. Tukikuja tupate huyu anaweza support yeye. Yeye akipata Mkisii amepa. Bwana Idi, mimi nitauliza hii swali ni very sensitive. Nairobi tuko na Embakasi South. Embakasi South population Mkamba ndio number 1, followed no Mogusii. Tunaomba raundi hii. Hii kitu inaitwa Azimio ilituharibia kila kitu Nairobi. Next time tunaomba kama Wiper iko hapo, wacha wapewe tiketi yao. Na sisi ODM tupewe tiketi ya. Na kama mnataka candidate moja wa Azimio, wacha candidate wa ODM na Wiper waende kiwa. Wacha tuangalie kiongozi, kwa sababu kama tungekuwa fair, kiti ya Embakasi South ingekuwa na tiketi ya ODM.
Kuna constituency zingine, najua Mheshimiwa Ogeto ako hapa, mwenyewe atajisemea na mumemuona, ni chairperson wa Embakasi, wa Dagoretti North, amekuwa whip na ametosha, si ametosha? Ikifika hiyo siku, tafadhali tunaomba tuongezewe constituency zikweta, hata moja ikienda tubaki na mbili. Mimi kama Mama Koroga, Beatrice Kwamboka, Omoiseko Isaine, Orio Otari Kuoboa, ule atakimbizana na UDA Nairobi. Nilisimama woman rep, ikaenda vile ilienda. 2017 tukasimama, ugonjwa ya Azimio ikakuja, lakini ED tungepatiwa tuende mchujo, tungeenda mchujo, Mungu angesimama na mimi. Lakini 2027 mimi Senator Beatrice Kwamboka omwana bw'Omogusii niko kwa kinyang'anyiro ya Woman Rep 2027 katika chama cha ODM. Sitaongea mengi sana. ODM, Bwana ED, kuna hizi viti zitakuja za ODM, tunaomba. Kuna constituency inaitwa Embakasi South, Embakasi East, Dagoretti North, Westlands, Kasarani, Viwandani, Lang'ata. Hapo kuna Wakisii wengi. Kama Embakasi South kutakuwa na leadership. Chairman na chairlady lazima mmoja kuwe Mkisii. Hiyo ninasema ni lazima nikiwa na surety. Ukienda Embakasi South, kura namba 1 ni ya Mkamba. Kura namba ya pili ni ya Mkisii. Alafu Wajaluo mko namba ta? Hautaniambia tutapata leadership ya Mjaluo Embakasi South na Mkisii ako pale na wameitisha kiti, na huku kwingine kwote pia Wajaluo wamesimama chairman na chair ladies. This time consider the community in Embakasi East and Embakasi South. Mahali tutakaa chini, mahali Wakisii wako wengi, wacha tupatiwe haki yetu kama Mkisii. Kwa sababu sisi Wakisii tumekufa na chama. Saizi sisi ni mayatima, hakuna kiti tuko nayo kwa county, hakuna kiti tuko nayo kwa ma-MP, lakini tutasimama na chama cha ODM na hatutang'oka ng'o. Sitaongea mingi, ningekaribisha Mheshimiwa Otachi mahali yuko, hataongea mingi, atawasalimia, siku yake itafika ili atakaribishwa na baba officially. Wacha awasalimie.
Bwairire buya, bwairire buya.